Tuondoke wimbo maalum kwa ajili ya mama kwa kazi nzuri na nyinyi wote mlioifanya. DJ, naomba mama yetu shuke chini. Shuka chini mama, watendaji wanaambia njoo. Maalum kwako. Vigelegele kwa mama, hey. Vigelegele kwake kwa taarifa nzuri. Hey.
Ule wasaa wa kusema maneno haya bila hofu na mashaka, usoni sina haya.
Vigelegele.
Ule wasaa wa kusema maneno haya bila hofu na mashaka, usoni sina haya.
Vigelegele kwake.
Kufuta ubaya wangu na kuniumba upya tena, kuondoa mashaka yangu na kunipa ujasiri. Umefuta machozi yangu nilipoumizwa,
Bibi wa mipasho si mwingine, nani jina lake? Safi kabisa, mnapata live kabisa leo. Tumpe dakika 2 awasiliane na mtu wa mitambo, DJ wetu wakati.
Ndugu yangu pale. Haya, asante DJ, twende. Mtoto wa mjini ujanja, sijitie ubishi, chezesha akili kwa baba.
Walimu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mkurugenzi wa manispaa ya Ilala leo nimefurahi sana sana kukutana na walimu hapa. Kule Tanga sisi tunasema baada ya kufanya kazi kubwa ya kulima, kupalilia, kuvuna, sasa tunasherehekea mavuno. Hongereni sana walimu. Ndugu mgeni rasmi, tupo hapa leo kwa sababu watoto wetu wale wa darasa la 7 na darasa la 4 wamefanya vizuri. Walimu hongereni sana. Tunasherehekea leo hii hapa, wengine wanaweza wasijue kwa nini tunasherehekea. Tunasherehekea kwa sababu ni njia mojawapo ya kuwaondoa watoto wa Kitanzania hawa kutokana na umaskini. Njia pekee ya kumsaidia mtoto wa Kitanzania ni kumpa elimu. Maana hata vitabu vyetu vya dini vimesema mkamate sana elimu, maana ni uzima na usimwache aende zake. Kwenye Uislamu tunasema ikra bismi rabbika, maana soma kwa jina la Mwenyezi Mungu wako. Na mtu anayepata elimu ni tofauti na mtu ambaye hana elimu. Kwa hiyo leo tunasherehekea hapa. Ingekuwa ni sherehe nyingine, Mama Thomas ungenialika, nisingekuja, kwa sababu kwa majukumu ya mkurugenzi niliyokuwa nayo ni mengi, nisingeweza kuja. Lakini kwa sababu ni jambo la elimu, nikasema kwa kweli nije nishirikiane na nyinyi katika kuwapongeza. Tanzania nzima tuna halmashauri 185. Ukiondoa halmashauri moja ya jiji ambayo haina watoto, tuna halmashauri 184. Sasa kati ya halmashauri hizi sisi tumekuwa wanne kitaifa. Hebu tujipongeze tena. Kazi hii iliyofanyika si ndogo. Wewe unaweza ukafikiria tu kwamba kati ya halmashauri 184 sisi tuko wanne. Hongereni sana walimu. Kazi hii hapa na uhakika Mama Thomas tunashangilia leo, lakini kuna walimu ambao wamefundisha wale watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4. Hebu tujipongeze. Lakini vivyo hivyo kuna walimu ambao wamewafundisha hao watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Leo tunafurahia sana na mimi mwenyewe nafarijika sana sana. Miongoni mwa sadaka ambazo tunawaachia hawa watoto sisi kama walimu ni kuwapa ufaulu. Na bahati nzuri na mimi ni mwalimu, nimefundisha. Ukikutana na mwanafunzi ambaye alifeli darasani kwako kama mwanafunzi wako, anakukimbia. Uongo kweli? Ukikutana na mwanafunzi ambaye amefaulu, anakukimbilia mahali ulipo na anakusalimia. Kama una mzigo, una begi, anakubebea. Uongo kweli? Sasa leo tumewashirikisha wenzetu hawa wa shule za private. Naweza kushangaa kwa nini tumewaalika, lakini hawa wanahudumia watoto wa Kitanzania. Kama Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyoanza kutoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7, form 1 mpaka form 4. Wenzetu wa private wanatusaidia tu serikali kuwasomesha hawa watoto. Unaweza kujiuliza kwa nini serikali wameruhusiwa. Hawa ni wabia muhimu sana. Badala ya manispaa ya Ilala kujenga madarasa 200, wenzetu na wenyewe wanajenga madarasa 200, wanasoma watoto wa Kitanzania. Uongo kweli? Baadaye hao watoto wakifaulu, tutakutana nao huku, watakuwa madaktari, wanakuja kututibu sisi, au wanaenda kuwatibu watu wengine. Watakuwa mainjinia, watajenga jengo zuri kama hili tulipo. Hebu tujipongeze.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi hii ni kazi kubwa ambayo imefanyika kwenye timu ya mpira. Juzi nilikuona ukiwa Zanzibar kule unacheza mpira, hongera sana. Sasa kwenye mpira wa miguu kuna kitu kinaitwa teamwork. Kuna golikipa anakaa huku analinda goli, kuna center half, kuna mabeki, kuna washambuliaji. Sasa vivyo hivyo kwenye ufaulu huu wapo ambao walikuwa ni magolikipa, wapo masenta hafu, wapo maforward ambao wamefunga. Leo tunasherehekea kwa sababu kila mtu ametimiza wajibu wake. Hebu tujipongeze. Kama mmoja angezembea hapo leo, na uhakika tusingekuwepo. Lakini kuna falsafa inasema mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Sasa mimi kama mkurugenzi wa manispaa ya Ilala always nataka niwe the best. Au uongo kweli? Sasa nafasi yetu ile ya kwanza tunaihitaji mwaka huu, au hatuwezi walimu? Tuko wanne, tunataka tuwe wa kwanza, na sioni kwa nini tunashindwa kuwa wa kwanza. Airport kubwa Tanzania iko Ilala, uongo kweli? Ikulu ipo Ilala, uongo kweli? Barabara ya reli inaanzia Dar es Salaam kwenda Kigoma. Sasa kwa nini tunashindwa? Bandari kubwa iko Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe modo, tunatakiwa tuwe wa kwanza kwenye kila kitu. Juzi hapa kwenye shule za msingi tumejenga madarasa zaidi ya 45. Tumejenga matundu ya vyoo hayo Mama Thomas amesema. Lakini kwa upande wa shule za sekondari tulitoa fedha zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya kujenga madarasa 127 na wizara imetuletea madarasa mengine zaidi ya 50. Kwa hiyo na uhakika zaidi ya madarasa 200 yanajengwa. Lakini pia kwenye bajeti yetu tumetoa zaidi ya milioni 700 kwa ajili ya kununua madawati 6,000 ili kuhakikisha watoto wale wote waliofaulu 21,000 wanapata nafasi na hatimaye baadaye watoto wetu wa Tanzania wanaondokana na umaskini. Mimi niseme njia pekee ya kuwakomboa watoto wa Kitanzania, kupunguza hizi vibaka wanaovuta unga, kupunguza vibaka wanaotupola mikoba yetu ni kuwapa elimu. Kule Tanga niliona kulikuwa na message moja ilitumwa, si kama mliona. Kulikuwa na kijiji kimoja walikuwa vijana wanaiba nazi sana. Sasa wazazi walikuwa wanalalamika nazi zao zinaibwa. Baada ya kuanzisha system, Mheshimiwa Rais kutoa elimu bure, zile nazi zilikuwa haziibiwi tena kwa sababu watoto wanaenda shule. Kwa hiyo kwa kupitia njia ya elimu na uhakika hata vibaka wale wanaotupolapola huko njiani wanaweza wakapungua kwa sababu watakuwa wamepata ajira ya kudumu. Kwa hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu meya, niweze kukukaribisha useme machache na baadaye tuweze kutoa zawadi. Walimu oye! Ilala oye! Asanteni sana.
Mkurugenzi, waiache hiyo nyimbo kidogo ni? Naona kama unaipenda penda hivi. Eh bwana, dakika moja mkurugenzi anaipenda nyimbo hii. Ilala oye! Walimu oye! Mkurugenzi je? Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ilala, mdogo wangu Jumanne Shauri, afisa elimu wetu wa msingi Mama Thomas, Mwenyekiti wetu wa mipango wa huduma za jamii, afisa habari wetu wa manispaa ya Ilala, afisa maendeleo au mama mapesa dadangu Makoe, afisa utumishi wetu, nitambue uwepo wa naibu meya wa jiji, japo sasa hivi yuko kwenye mapumziko, maana jiji ilikuwa ngoma draw, miezi mitatu huyu, miezi mitatu huyu. Dadangu Ulida ungekuja kukaa karibu. Waheshimiwa madiwani mliopo hapa na waheshimiwa walimu wetu na waandishi wa habari, habari za jioni. Hamjambo? Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi nishukuru sana, nishukuru sana na nimshukuru sana mamangu Thomas kwa kuweza kuandaa hafla hii ya kupongezana. Mungu akubariki sana. Wanasema raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa. Na mimi nirudie tena, kama mkurugenzi, tutakaa tutasubiri, aidha vyombo vya habari watusifie au wananchi watusifie au baadhi ya viongozi watusifie, hadi Yesu atarudi hatutasifiwa. La msingi tujisifie wenyewe. Lakini mkurugenzi, mimi nikupongeze na walimu na waombeni sana. Kazi kubwa ni kumuombea Mungu huyu bwana ampe umri mrefu na siha njema. Ana malengo ya kuivusha Ilala yetu. Hivi Makoe, wewe uone aibu? Uone aibu? Simama kwanza wakuone. Simama. Jamani, mmemwona huyu mama? Juzi katoa 1.7 B mikopo ya vijana na kina mama. Katoa bajaji, katoa bodaboda. Hivi inakushinda nini kuandaa hafla kama hii ukawaita maafisa wako maendeleo wa kata na waheshimiwa madiwani mkajipongeza? Kaa chini. Kwa nini nasema haya? Kwa mara ya kwanza toka niwe karibu na mkuu wa mkoa, wiki hii napokea simu zake zaidi ya 6 7. Hadi leo mkurugenzi nakupa siri sasa. Nilikuwa namsumbua sana afisa utumishi. Mkuu wa mkoa, lete vibali vya madiwani wakapumzike, mmefanya kazi kubwa sana. Mwezi hapo. Sasa ukishaona kidume kile kinakusifia, basi unatakiwa kumshukuru Mungu. Na afisa utumishi nimekusumbua sana. Napigwa simu kwenye idara yake kule watumishi wake. Leta barua tusaini vibali. Madiwani wakapumzike, kazi walioifanya ni kubwa sana. Mkurugenzi bwana, mimi nakupongeza sana. Kwa hiyo nikuombe Makoe uige uwete waheshimiwa na maafisa wako wale walitukanwa sana na wananchi kwenye mikopo, ikaonekana ni besi mpya, lakini leo pesa watu wamepata. Sasa nikupe habari njema hapa. Mkuu wa mkoa baada ya kusikia wajane wamepata pesa, kampongeza sana mkurugenzi wa halmashauri, kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema mkuu wa mkoa akitoa jambo alifiki mwisho na wajane wale wanasumbuliwa, lakini wajane wa Ilala wamepata pesa, na hilo mwenyewe anasema nitakuja kulizungumza siku mwenyewe. Hongera sana mkurugenzi na idara yako maendeleo. Kwa nini ndugu zangu leo mimi nina furaha? Bwana mkubwa leo kanipigia simu 4. Mkurugenzi, hongera bwana. Ziara yako ya mkuu wa mkoa imezaa matunda, kazi Ilala ziko nzuri, kasifia. Leo Ubungo kumewaka moto. Mtasikia kesho kwenye vyombo vya habari. Mtu fulani na mkuu wa mkoa wanarushia, yani mtasikia kesho, lakini kwetu sisi alipokuja baridi kaondoka salama usalimini. Mkurugenzi oye! Hali yangu mbaya tu, lakini itakiwa nikuchinjie kuku rafiki yangu. Unafanya kazi. Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi niwapongeze sana walimu wetu. Kwa kweli kazi mlioifanya ni kubwa sana. Mkurugenzi hapa aliposimama alitoa mifano mingi sana ya Korogwe. Mimi mkurugenzi nilitangulia kuja Dar es Salaam, nilitoka kwetu wanapaita Dundaimato kwa miguu kuja mji huu. Nilivyokuja hapa nilikuta shule moja anafaulu mtoto mmoja.
Huko ndo tulipotoka huko. Kwa hiyo nikawa najiuliza, ina maana Mungu katika madarasa ya watoto labda 80 au 70 hivi, Mungu kashusha akili mtoto huyu tu peke yake, hao wengine wote ni zumbukuku? Waheshimiwa, kama wengine mpo hapa mtachukia, lakini lazima niseme, mnyonge tumnyonge, haki yake tumpe. Rais Magufuli amefanya kazi kubwa, mkurugenzi, kubwa sana. Kumbe nilichokuja kukigundua, watoto wengi wa malofa walikuwa hawezi kuwapeleka watoto zao msingi, sababu walikuwa hawana pesa za kuwalipia school ada. Na walimu hawa mkurugenzi wana donge lao rohoni, lakini mtuvumilie kwa kasi ya rais. Hawa walikuwa wanapiga sana hela. Mtoto yule unamwandikisha, unatoa pesa zaidi ya 150,000 zinakutoka hivi hivi, alafu ile michango ikawa haishi. Kumbe tukawa tunazalisha dada poa, tukawa tunazalisha watoto wa mitaani. Mfano kwenye kata yangu ya Vingunguti, shule moja ya msingi Kombo, tumeandikisha watoto zaidi ya 600. Ukiangalia historia ya nyuma huku watoto hawafiki 400. Kwa hiyo hichi kizazi kumbe nikaja kugundua tulikopo tunakipoteza. Kwa hiyo walimu tunawapongezeni sana kazi kubwa mlioifanya, lakini kwa idara ya elimu kwa kweli Mama Thomas nakupongeza. Nakupongeza sana. Wengine hawa nitawataja kwenye shughuli zao wakinialika, lakini huyu mama nikasema lini mimi naweza nikampongeza kwenye kadamnasi ya watu. Na nikawa najiuliza ili donge langu nitakuwa silizungumzi, kwa sababu mara nyingi sisi watu wema wenye huruma huwaga tuishi muda mrefu, tunakufa mapema. Yaani mwipopo lazima ukubali hiyo. Wewe unaweza ukatoa mlesi milioni 40 ukawapa wananchi, unaweza, moyo unao. Lakini mimi nimetoa. Kwa hiyo huyu mama mkurugenzi ni msaidizi mkubwa sana kwako. Kazi anayoifanya ni nzuri na anajituma. Waheshimiwa walimu, leo sio siku ya hotuba, ni siku ya kupongezana na kuwapeni tunzo. Cloud upo hapa. Afisa utamaduni kwa simama bwana. Bwana, mimi natoa agizo, andaa mechi kati ya watendaji wa halmashauri na madiwani haraka. Ukimaliza mechi hiyo, mechi ya pili, ili tuwape muda na wao kufanya mazoezi kati ya walimu wa manispaa ya Ilala na madiwani wa manispaa ya Ilala. Na mechi hizi ziwe uwanja wa JK. Watacheza mechi ya rede wa walimu wanawake na madiwani wa kike. Wakimaliza tutaingia sisi wanaume, tutacheza mechi walimu na waheshimiwa madiwani, na vivyo hivyo kwa wakuu wa idara. Na katika mechi ya kiume hii, mkurugenzi utanisamehe, kwa watendaji wote watacheza namba 9 na mimi namba 9. Haya mambo yako kukimbilia golikipa, wewe 9 na Claudia andika hiyo. Yaani wasipolifanya hiyo naenda kwa mkuu wa mkoa. Alafu kwa walimu hawa wewe itabidi sasa urudi kwa ndugu zako walimu. Wewe uchukue namba 9 na mimi namba 9. Kwa nini nasema hayo ndugu zangu? Sisi tulikuwa tunaishi tuko Misri. Jamani, mnaelewa balaa la Musa kule Misri eh? Na Farao, si ndio eh? Sasa Mungu akamwambia Musa, watoe wanangu wa Israeli hawa wavushe waelekee Kanani. Hivi sasa tunaelekea Kanani, mtake msitake. Sasa kwa nini tusifurahi? Na mkurugenzi hivi sasa hana shida. Kwa hiyo Claudi, lichukue hilo. Umelipokea eh? Hilo ni agizo bwana. Vinginevyo ile idara tunakutumbua. Fanya haraka sana. Na mimi hapa nitajibana. Mshindi wa kwanza, kwa sababu mimi naishi Vingunguti, nitatoa mbuzi watatu. Mshindi wa pili natoa mbuzi mmoja. Ina maana ikiwa walimu wanaume mmeshinda kwenye mechi yenu, mnachukua mbuzi watatu. Jamani, mmenifahamu eh? Madiwani mmefungwa, mnachukua mbuzi wenu mmoja.
Tunakuja kwenye marede huko. Wanawake amli sana Makoe. Wanawake si kawaida hamuli sana. Mshindi wa kwanza wa marede ya wanawake mbuzi wawili, sawa eh? Wa pili mbuzi huyu mmoja, saba. Andaa bwana, sehemu zote zote tunafanya hivyo. Nia na madhumuni kuitangaza kwanza halmashauri yetu, vile vile kutengeneza ule umoja na mahusiano. Jamani, mmenifahamu? Kwa sababu mkurugenzi Dar es Salaam hii akishafurahi mkuu wa mkoa, basi wewe hutaki tena kusifiwa na mtu mwingine. Kile kidume kimefurahi kweli kweli, kazi unazozifanya sio mchezo. Wewe kuna watu wanalalamika safari zimezuia, yeye katangaza ndio unapigwa simu, bwana nendeni nendeni nendeni. Kwa hiyo mkurugenzi, mimi nikupongeze sana kakangu, umebadilisha Ilala yetu na mambo yanaenda safi kabisa. Lakini walimu niwashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Kazi mnazozifanya kubwa, serikali inaona na sisi wenyewe kama viongozi tunaona, na wala msitamani maisha ya kifahari wanaoishi labda kakangu Mjema au Mwipopo kutokana na uheshimiwa wako wa udiwani, kwa sababu wana pesa nyingi, wana magari na majumba mazuri. Nyinyi kubwa, kazi mnaoifanya ni kazi ya Mungu, na ndio maana Mungu kawatajeni sana kwenye Bible, kakutajeni sana kwenye Qurani, na hakuna baya mliotajiwa kwenu nyinyi. Lakini sisi waheshimiwa tumetajiwa tuwe waadilifu, tuwahurumie watu, tusijikweze kwenye madaraka yetu tukiwa wakubwa. Mungu katuzungumzia, na ndio maana kakangu Mwipopo pale akipita mtaani, mkurugenzi anakuambia mimi ndio diwani, unifanye kitu, naweza nikakufunga. Na ndio maana Mungu katuhusia tusiwe hivyo, lakini nyinyi hamkutajwa. Maana yake ukiwa unakwenda kanisa.